Kwako wewe kitu gani ambacho kilikukosha kwenye mchezo?
Ni jinsi ambavyo kocha Bakari Shime alivyokuwa akiwarudisha mchezoni wachezaji baada ya kutanguliwa kwenye ile goli. Kuna namna safu ya ushambuliaji ilikuwa imepoteana, lakini mara zote alikuwa akijaribu kuwaita na kuambia kwamba inawezekana, na kweli baada ya mchezaji kuitwa kurudi, unamwona akigusa box la mpinzani, anaweza akapiga shoot on target, waka clear, wanaweza wakapiga shoot off target, lakini kuna namna ambavyo utulivu ulikuwepo.
Utulivu na kuwepo.
Na watu wakumbuke tumecheza na timu bora, timu ya wanawake nyingine, ya ni timu bora sana ambao hata ukifuatilia kwenye mfululizo wa matokeo yao wana matokeo ya kumpiga mtu goli nyingi, kwao imekuwa kama desturi, lakini si Tanzania tumeweza kuwastopisha.
Yeah, kitu kingine.
Na tujivunie tu kwa sasa benchi la ufundi wa Twiga Stars kuna namna ambavyo wanaendelea kuboresha kikosi, though tumepata kikosi ambacho kina wachezaji wengi professional. Kuna Clara Luvanga ambaye anacheza nje, Aisha Masaka, Enekia Opa, lakini unaona jinsi ambavyo benchi la ufundi limeweza kutulia, upangaji wa kikosi mwenyewe unaona kabisa unaridhika.
Al Nasri.
Sio kwamba Clara kwa sababu anacheza
Al Nasri.
Al Nassr lazima aanze, no, kocha kwamba anakuwa na mipango yake, na kweli mara baada hata ya matokeo Stumai alikuwa anaulizwa akasema ya tulikuwa tuna pressure, lakini baada ya kocha kutuambia tunahitaji utulivu ili kuweza kushinda mechi, wote tulirudi mchezoni. Kwa hiyo mimi naweza nikajivunia benchi la ufundi tuliokuwa nalo kwa sasa.